Unajua ni muda mrefu sana Njombe, wasanii wa Njombe hawajapata nafasi kuimba mbele ya mkubwa wa nchi yoyote.
Okay.
Wameshakuja marais wengi sana, tulipambana sana tupate nafasi, lakini zilikuwa hazitokei. Kwa sababu gani?
Kwa tuseme uoga ulichangia.
Walikuwa wanatuambia kwamba nyi wasanii mkipata nafasi mnaimba utopolo. Sasa ili juzi ndio ilikuwa tiketi ya kuwaaminisha viongozi kwamba sisi tunaweza kuperform mbele ya mkubwa.
Kuwaaminisha. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini imekuwa different, yani wamedhalilisha.
Tofauti kabisa.
Hiyo kuna vitu wanaviona viko pale juu na walichokifanya nachoka mimi.
I see. I say noma sana. Sasa ushauri wako labda kama siku nyingine ili isijirudie, unaweza kaushauri kitu gani?
Punguza ujuaji.
Okay.
Yani wote walioenda pale walienda kujivisha kwa sababu si walijichambua kwamba huyu aimbe huyu. Kuna wasanii wako mle hawajaimba, kuna kina Ngole sijamuona kiimba mle. Yaani kuna madogo wako kitaa Wanajua saizi, ila kwa sababu ule ubaguzi kwamba mimi najua sana.
Wanajua.
Mimi najua sana ile ipo. Kwa hiyo sasa wanabaguana.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu hamwezi kufika mbali.
Okay.
Umeona mimi Kaisari?
Kirafiki wanachukuliana urafiki.
Umeona huyu Kaisari?
Yeah.
Kaisari ana noma. Mimi ndo msanii pekee ambaye napiga show za gharama kuliko msanii yote.
I see.
Umeelewa? Mimi ndo msanii pekee ambaye naweza kusimama jukwaa lolote na nikaamsha. Waulize Dar es Salaam.
Na ujua moto wako.
Watu wanasema Dar es Salaam ni ngumu. Lakini mimi Dar es Salaam niwakalisha wasanii wa pale pale, nimewakalisha.
Noma. Huwa naona sana clip zako ukipost TikTok, status nini, naona sana unakiamsha.
Mimi show zangu zifuatie utaona mwenyewe kwamba mimi sina show mbovu. Hata mimi ningepandishwa kwa rais pale, huwezi amini, mimi ningemsimamisha rais. Rais angesimama.
Okay.